Ya mawaidha Sheikh Khamisi Mtupa. Haya ndiyo yanayosindikiza furaha ile ya Maulid. Tumsikilize shekhe wetu, na kila mmoja kama una peni na karatasi chukua nukta muhimu za kuendelea kuishi kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana Muhammadan khayru man fassara qawlahu ta'ala biqawlihi إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abu Bakri bin Zubair bin Ali na meza yote ambayo iliyotambulishwa, Mwenyezi Mungu awabariki wote. Ujumbe wangu kwa niaba ya mashekhe wa mikoa wote 26 utakuwa ndani ya mada isemayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maadili mema kwenye maeneo manne. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maadili mema kwenye maeneo manne. Ahbaba fillah, tumekusanyika kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tumesifiwa ndani ya Qur'an kwa kuelezwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika kilele cha maadili yaliyokuwa matukufu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza waumini kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa nacho nyinyi kwa mtume kiigizo kilichokuwa chema. Eneo la kwanza la maadili mema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni eneo la utii kwa viongozi. Ndugu Waislamu wote na Watanzania wa Jamhuri ya Muungano, dini yetu ya Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maadili matukufu kabisa aliyowaletea Waislamu na jamii yote ni suala zima la utii kwa viongozi. Kuwatii viongozi wote, wale wa kiserikali na wale wa kidini. Jambo hili ni jambo la amri ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam aje kutufundisha. Katika Suratu Nisa 59 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, atii'u Allah wa atii'u rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, wa ulul amri minkum, na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatoa mafundisho kwamba tunapaswa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ulil amr, na wale wenye mamlaka katika sisi. Tukianza wale wenye mamlaka katika upande wa kiserikali, Ndugu Waislamu, dini yetu ya Uislamu inatupa maamrisho. Tunapaswa kumtii kiongozi wa kiserikali muda wa kuwa hajatuamrisha jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtii kiongozi wa serikali si jambo la khiari, bali ni jambo la maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapotekeleza unapata thawabu, na unapoacha kumtii kiongozi wa kiserikali katika mambo ya halali unapata madhambi. Na kwa muktadha huo tunapaswa Waislamu na Watanzania wote kumtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote katika yale mambo ambayo wanayotuamrisha, iwapo hayapingani na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa ulimpigia kura au hukumpigia kura, ulimchagua au hukumchagua, muda wa kuwa yeye ndiye kiongozi wa nchi, basi tunapaswa kumtii, na kumkhalif, kumaasi ni dhambi kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini viongozi wa dini, Mtume Muhammad katika maadili aliyokuja nayo amekuja kutufundisha kuwatii viongozi wa dini ni jambo la amri, siyo khiari. Na sisi Waislamu wa Tanzania, kiongozi wetu wa dini mkubwa kabisa na wa kwanza kabisa katika jamii ya Uislamu ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Samahat Ad-Doktor Abu Bakri bin Zubair bin Ali. Kumtii mufti si khiari, bali ni jambo la amri, na wala asituchezee shaitan aliyelaaniwa ati mimi simtii mufti kwa sababu sikumchagua. Hilo ni jambo ambalo amekuchagulia wewe shaitani kutamka hivyo, lakini matamko ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunapaswa kumtii Mheshimiwa Mufti na viongozi wa dini. Hili ni jambo ambalo si la khiari. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba mtukufu Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amieradhi, amesema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala almar'i almuslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyah fa idha umira bima'siyah fala sam'a wala ta'a. Sallu ala Muhammad. Sahaba Umar anatupa taarifa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni lazima kwa Muislamu yoyote kuwa msikivu na kuwa mtiifu katika lile jambo ambalo analipenda na lile analolichukia. Ni lazima awe msikivu kwa kiongozi wake wa dini na ni lazima awe mtiifu kwa kiongozi wake wa dini, fima ahabba wa kariha, katika lile jambo ambalo analipenda na lile ambalo analolichukia. Illa idha umira bimaasiya, isipokuwa atakapoamrishwa jambo la maasiya, fala sam'a wala taa, hapo hakuna usikivu wala kutii. Kwa muktadha huu, huyu mtume ambaye tunamsherekea amekuja kutusisitiza kuwatii viongozi wa serikali na kuwatii viongozi wa dini. Na Waislamu, kiongozi wetu wa dini ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Maadili ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maadili ya mtume kwenye teknoloji ya AI, Artificial Intelligence. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuletea kitabu ambacho ni muujiza wa milele. Kila kinachokuja katika elimu na teknoloji tayari kimeshapata majibu ndani ya Qur'ani na Sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tunaishi katika kipindi cha AI, Artificial Intelligence, tunaona namna gani viongozi wanavyovunjiwa heshima kupitia AI. Tunaona namna gani udhalilishaji unavyofanywa kupitia AI. Je, hii ilmu ina manufaa? Hii ilmu ni ya kufatwa au hii ilmu imeelezwa vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Katika aya ya kwanza kabisa aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema iqra bismi rabbika. AI maelekezo yake na matumizi yake yapo katika iqra bismi rabbika. Tumswalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaposema iqra, maana yake soma bila mipaka, soma elimu yoyote, soma kila elimu, usiache kusoma. Lakini unapotaka kuitumia na kuifanyia kazi elimu yako, bismi rabbika, hii ndiyo guide, hii ndiyo inayokuongoza hicho ulichokisoma. Na unapotaka kukitumia, bismi rabbika, anakuruhusu au anakukataza. AI unapotaka kufika mahala kumdhalilisha kiongozi kwa sababu ya kutumia artificial intelligence, bismi rabbika, anakuruhusu hilo, anakukataza. AI unapotaka kuitumia kuleta uchochezi ndani ya nchi, bismi rabbika, anakuruhusu katika hilo, anakukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile daktari amesoma elimu ya kumwezesha kuyabadilisha maumbile ya mwanamke akampa maumbile ya mwanamume. Elimu hiyo umeruhusiwa kusoma, lakini unapotaka kuifanyia kazi, bismi rabbika, anakuruhusu, anakukataza kuifanyia kazi elimu hiyo. Kwa hiyo yale mazuri yote yanayoletwa na AI tuyapokee, lakini yale mabaya yanayovunja maadili, yanayovunja maelekezo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapaswa kujiepusha nayo, na ndiyo kauli mbiu ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ametutayarishia mufti wetu na kiongozi wetu Dr. Abu Bakr bin Zubairi bin Ali. Maadili ya Mtume ya tatu, ndugu Waislamu, maadili ya Mtume katika kutunza amani, katika akhlaqi njema alizotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utunzaji wa amani. Wakati tunamsherehekea Mtume Muhammad, tuelewe kwamba Mtume amekuja kusisitiza amani. Amani kwanza katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu nje ya amani hana uwezo wa kuabudu. Mwanadamu nje ya amani hana uwezo wa kufanya kazi. Mwanadamu nje ya amani hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Na Watanzania kwa ujumla wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kusisitiza amani kabla ya kuabudu. Amani kabla ya kuabudu. Uwepo wa amani ndio uwepo wa ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa mji mmoja uliokuwa na amani. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mji ambao ulikuwa na amani yenye matumaini, lakini kwa sababu waliikanusha ile amani kwa kuwasikiliza watu ambao wamewaharibia amani yao, kwa kuwasikiliza watu ambao ni wachafuzi na wachochezi wa uvunjaji wa amani, walipoiondoa ile amani ya mji ambao kanat mutmainna yatiha rizquha raghadan min kulli makan, chakula chake, mapato yake, riziki yake yalikuwa yanafika katika ule mji katika kila eneo. Walipoivunja ile amani, faadhaqahu Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu aliwavesha vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Lazima tutunze amani. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, wakati tunamsherekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekuja kuipiga vita fitna, uchochezi. Wa Tanzania Waislamu, tumkamate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuipiga vita fitna na uchochezi, wachochezi ambao wanatuchochea katika kuiharibu na katika kuibomoa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hilo ni dhambi kubwa sana. Nikupe aya mbili tu nimalizie muhadhara huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya aya zake anasema wal fitnatu ashaddu min alqatli. Hii ni aya ya kwanza. Fitna, uchochezi ni mbaya mno kulikoni kuua. Aya ya pili anasema wal fitnatu Akbaru min alqatli. Amesema walfitnatu ashaddu min alqatli, na aya ya pili akasema walfitnatu akbaru min alqatli. Fitna, uchochezi ni dhambi kubwa kabisa kulikoni kuua. Na kuna hikma inayosema alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala usingizi, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuiamsha fitna. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mabalaa ya uchochezi na fitna. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Ambariki Rais Ad-Doktora Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nad'uka biasmaika alhusna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.